Je, unajua ya kuwa kuna employers kutoka province fulani hapa Canada ambao wanahangaika sana kutafuta wafanyakazi, na wewe pia uko mahali nyumbani Afrika na wewe unahangaika sana pia kutafuta kazi Canada, na umetafuta njia zako zote jinsi unaweza kuja Canada, umeshindwa. Tumejaribu kila kitu, wengine wamefaulu, wengine hawajafaulu, lakini usikate tamaa. Unajua kwa nini? Leo niko na province ya siri ambayo sasa nataka kukuambia leo, na hii ndio mlango wako tena wa kuja Canada. Miezi 6 ya kwanza ya mwaka umeisha, tunabaki na miezi 6 mingine. Hakikisha kwenye hii miezi 6 inayobaki at least umekuja katika province ya Saskatchewan. Narudia tena, province ya Saskatchewan, sio New Brunswick. New Brunswick, wale ambao wanaendelea kufanya program ya New Brunswick Recruitment Event, endeleeni na endelea kuwaandikia CV na kuwatayarisha vizuri na kuwa prepare, enda. Lakini Saskatchewan ni zaidi ya New Brunswick. Hiyo nakuambia ukweli. Kwa hivyo kama unatazama video hii ukiwa mahali pa kelele, at least omba watu wakuachie kelele ama uondoke uende usikilize vizuri kwa makini, kwa sababu nitakupatia details ambazo zitakusaidia jinsi ya kupata nafasi na nafasi ambazo zinapatikana kwa sasa katika province ya Saskatchewan. Na kuhakikishia ya kuwa ukipata nafasi ya kuingia Saskatchewan, pia unapata nafasi ya kupata permanent resident kupitia province hiyo, kwa maana wako na programu yao nzuri sana ya PNP ambayo ni Saskatchewan Provincial Nominee Program. Nitakuambia kila kitu. Kama uko TikTok, video hii inapatikana kwa ukubwa zaidi kupitia YouTube channel yetu ya Leza TV. Kwa hivyo nenda YouTube, Leza TV Canada, tazama. Kama uko YouTube, stay tuned. Kama wewe ni mgeni, ni kuombe usubscribe. Nisikilize kwa makini. Ukiwa na swali, niandikie kupitia comment section. Nitakujibu. Afu pia ukitaka kuzungumza na mimi kama kawaida, link ya mazungumzo iko kwenye description ya WhatsApp na kila kitu na channel zangu zingine zote utaipata kwenye description ya hii video. Twende kazi, mtu wangu wa nguvu. Anyway, kama nilivyosema, je, unajua kwamba baadhi ya employers wa province ya Saskatchewan bado wanatafuta foreigner workers kutoka nje na kuna shortage kubwa sana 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 ya wafanyakazi? Leo nitakuonyesha kwa nini Saskatchewan ndio mlango mkubwa wa wewe kuja Canada katika kipindi hiki cha hii miezi 6 ambayo imebaki kabla mwaka wa 2026 uishe. Kumbuka mwaka ulipoanza nilianza na wewe. Nikakwambia nitahakikisha nimekutengeneza vizuri. Niko tayari kwa kukutengenezea kila kitu ambacho kitakusaidia. Kila ambacho siwezi kukuguarantee ni visa. Mimi sitoi visa, visa inatolewa na Immigration Canada kupitia IRCC. Lakini mimi nakupatia elimu kuhusu Immigration Canada. Mimi sio immigration consultant wala mimi sio lawyer wa immigration, lakini nina elimu kutokana na experience na ujuzi na research ambazo nazifanya kila siku. Ndio maana nakupatia madini, yani nakupatia vitu ambavyo vitakusaidia. Mtu wangu wa nguvu, nisikilize kwa makini nikuambie kitu hapa. Ukinisikia hadi mwisho wa hii video utapata kitu na utafaidika, afu utakuja kunishukuru baadaye. Ukiwa na swali nilikwambia usisite kuniandikia kupitia comment section. So acha nikwambie kitu. Kama wewe unataka kuja Canada na bado unajaribu kuhangaika hangaika ni njia gani ambayo itakuleta Canada, Saskatchewan ni moja kati ya province ambayo itakusaidia. Hii province ni siri kwa ndugu zetu wa Nigeria na watu wengine. Anyway, kama kuna giza ya video hii nimeifanya saa hii ni saa 2 usiku, kuna mwangaza bado, ndio jua linazama, linaelekea kuzama, lakini najua, sikiliza, usifuatane na video, sikiliza maneno. Hiyo ndio kitu ya msingi sana. Nikwambie, nikuelezee kwanza kuhusu Saskatchewan. Province ya Saskatchewan ni province ambayo inapatikana katikati ya Canada. Canada ni nchi kubwa sana, kila siku tunazungumza hilo. Kwa hivyo Saskatchewan inapatikana katikati ya Canada na iko na cities kubwa sana, iko na pia na town kubwa kubwa kama vile Saskatoon, iko na town kama vile Regina, iko na town kama Moose Jaw pamoja na Prince Albert. Hizo ndio nafasi zake kubwa sana. Tofauti na Ontario ama British Columbia, Saskatchewan ina population ndogo sana, lakini ina agriculture industry kubwa sana, manufacturing companies nyingi zaidi na construction project mbalimbali. Hapa ndio unaona tayari tuko na kazi kupitia farm, tuko na kazi kupitia factories, tuko na kazi kupitia warehouse.
Watu wa construction. Kwa hivyo kuna kazi zote zile ndogo ndogo. Ndio maana nimesema hatuhitaji elimu kubwa sana ili kuingia Saskatchewan. Tunachokihitaji ni strategy ambayo tunaipanga mimi na wewe kupitia video hii hapa. Tuendelee sasa, nikwambie vile tunavyofanya sasa hapa. So hiyo ndio inafanya tayari kuna hizo project ambazo zinaendelea, kuna industry, kuna agriculture, kuna construction, yani kuna vitu vingi vinaendelea sana. Hiyo ndio imefanya kumekuwa na shortage kubwa sana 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 ya wafanyakazi, na hiyo ndio inatufanya sasa na sisi tutumie nafasi hii hapa. Yaani Saskatchewan kuna demand kubwa sana kwa sasa ya employers, especially foreigner employers, foreigners, kwa sababu wao wanaenda kufanya kazi, hawaendi kufanya mchezo, hawaendi kulegalega ama kuangalia kushangaa shangaa ama kuchagua chagua, kwa sababu mtu ambaye yuko Canada yuko na maringo anachagua nini cha kufanya, lakini foreigners wengi wanakuja kupiga kazi, ambayo mimi naamini hata wewe ukikuja hiyo ndio itakuleta kule. Gharama ya rent iko chini sana ukikompea na town zingine kama Toronto, Montreal, British Columbia ama Vancouver na matauni mengine kubwa kubwa, rent iko chini sana. Alafu pia ni sehemu ambayo ni nzuri sana, ni sehemu nzuri sana ambayo itakufaa sana. Kwa hivyo kazi ambazo zinapatikana kule kwa urahisi sasa kwa sasa kuna planting, yani kupanda mimea, kwa sababu tulisema vizuri sana kuna agriculture industries nyingi sana, yani ni wao kwenye sekta ya kilimo wako vizuri sana. Kwa hivyo kuna planting ya mboga mboga, majani, mimea na vitu vingine. Kuna harvesting, kuvuna pia ni kwingi sana kule. Kuna operating farm equipment kwa wale ambao wanaweza kutumia mashini za shamba, lakini pia kuna kazi kama za livestock. Kwa hapo tuko kwenye sekta ya farming, yani nakupelekea sehemu moja moja kwenye farm, au watu wanahitajika planting, harvesting, operating farm equipment, livestock farming wanahitajika kule. Tukienda kwa food processing workers ambao wanahitajika pale na kwa construction, watu kama kwa construction laborer, carpenter, welders, electrician, plumbers wanahitajika sana. Kuna truck drivers ambao wanahitajika kwa sababu construction haiwezi kuendesha bila truck, bila kuleta vitu kwa site na vitu kama hivyo. Kwa hivyo truck driver pia wanahitajika kwenye transportation. Kwenye health wanahitaji watu sana kwenye sekta ya caregiving, continuing care assistant, yani kwa watu wazee unaendelea kuwalinda. Nursing, nurses wanahitajika sana pamoja na support workers pia wanahitajika sana. Manufacturing watu wanahitajika sana kwenye machine operators, production workers na warehouse workers. Yani watu wanahitajika. Mishahara yao ni midogo kidogo, ndio maana labda watu wa Canada hawataki kukimbia kwenda kule. Kwa hivyo kwenye farm wanalipa kuanzia $17 to $25 per hour. Wewe utapiga mahesabu, kama inakufaa chukua nafasi, kama haikufai achana nayo, wewe mwenyewe ndio utaamua ndugu yangu. Alafu kwenye truck driver ni 25 to $40 per hour, construction 22 to $40 per hour, healthcare 22 to $45 per hour depending na position ambayo utakuwa unamiliki pale kazini. Manufacturing ni 18 to $35 per hour ambazo wanazitoa. Kwa hivyo ni kazi ambayo inakusaidia kupata nafasi ya kuingia Canada. Alafu kupitia programu yao ya PNP ambao wako nayo pale, hii inakuwezesha haraka sana wewe kupata permanent resident, kwa sababu namba moja wako na shida ya wafanyakazi, namba mbili wako na shida ya watu wa kuishi. Ni province kubwa haina watu, na kama nilivyosema sababu za watu kutokupa kuishi kule labda watu wanazijua wao wenyewe, na wengine wanakataa kuishi kwa sababu labda hata wewe ulikuwa, kuna mtu mwingine ukimwambia kuna town inaitwa Saskatchewan ama kuna province inaitwa Saskatchewan hata kuelewa, kwa sababu wanajua Toronto, Montreal, Vancouver, Calgary, Alberta, Edmonton, Quebec, hizo ndio zinajulikana kubwa kubwa, lakini Saskatchewan haupajui. Hujui kama kuna town inaitwa Saskatoon iko ndani ya Saskatchewan, yani Saskatchewan, Saskatoon. Unasikia inakaa kama tongue twister fulani hivi, lakini iko hapa Canada na ndio huko wenzetu wanaishi wa West Africa na watu kutoka huko Macolombia na wapi, ila sisi wa Afrika tunaendelea kuteseka.
Kutoka East Africa, namaanisha watu wangu Waswahili wenzangu. Video hii ningeifanya kwa Kiingereza ingepata watu wengi sana. Kama ningefanya kwa English ama kwa French, ningepata foreigners kutoka nchi zingine mbalimbali wangeangalia. Lakini naifanyanga kwa Kiswahili kwa sababu ya kukusaidia. Na nikifanya kwa Kiingereza inapata viewers nyingi sana, na YouTube kama inanilipa inaweza kunilipa pesa mingi zaidi. Lakini video za Kiswahili hazilipi kwa sababu zinaangaliwa East Africa na CPR ya East Africa ni ndogo sana. Kwa hivyo nafanya kwa bure, lakini kwa kukusaidia, sio kwa kutengeneza pesa. Kwa sababu pamoja saa zingine unapata nimefanya video iko na 2000 views, 2K. 2K haifiki hata $2 ya Canada. Kwa hivyo nafanya kwa kukusaidia, na wewe pia unatakiwa kuchukua time yako uweze kujisaidia. Sasa mbinu na strategy ni moja tu. Canada kitu kimoja ni kimoja peke yake. Tunatafuta fursa, afu strategy zetu ziko pale pale. Ili uweze kupata nafasi kwenye hii nafasi ya kuja hapa, utahakikisha kwamba uko na Canadian style CV. Kwa kazi yoyote hiyo ya mashamba, hata kama umesoma hujasoma, lazima uwe na Canadian style CV, yani CV ambayo ni Canadian format ambayo itakusaidia. Cover letter nzuri kama itahitajika. Huwa napenda kusema ukiwa na Canadian style CV, especially kama nikikuandikia mimi vile naandikia wengine, hauhitaji kuwa na cover letter. CV yako inatosha kwa sababu iko na professional summary ambayo ni nzuri zaidi. Na nimesema CV yangu ni ATS friendly, yani ile applicant tracking system friendly. Kwa hivyo haitakwamakwama, inaweza kupita kwa urahisi zaidi. Alafu pia relevant experience kwenye CV tunaandika. Relevant experience tunaandika kwenye CV kwa sababu hawatakutest, hawatakufanyia eti ukuje ufanye practical exam tuone kama kweli unajua kenye unasema. Relevant experience kitu muhimu sana kwenye CV yako. Alafu pia uongee angalau English na French, English au French, yani between English na French, huwa at least unajua lugha moja, hata kama ni kwa kuongea communication itakusaidia, yani lugha ya kazi. Hawataki uongee fluent sana. Huku hakuna cha IELTS ya kufanya language proficiency. Huku wanataka tu Kiingereza cha kufanya kazi simple, unapata nafasi sana. Kwa hivyo ukitaka, katika video itakayokuja sasa, mimi nakuja na link ambazo tunafanya application. New Brunswick nilitoa link, hapa pia natoa link, na nikusisitizia kuwa usiache kufanya application kupitia New Brunswick. Fanya New Brunswick pamoja na Saskatchewan. Hiyo ndio mbinu zaidi muhimu, strategy ambayo unaweza kuitumia. Na nikipata province nyingine tena nitakwambia. Province nyingine ikikuja nitakwambia. Fanya zote. Lengo langu mimi sio wewe kupoteza muda na pesa. Lengo langu ni upoteze muda, lakini ukikuja Canada usahau machungu yote ambayo umeyapitia. Lakini sipendi ukipoteza pesa. Inaniuma sana ukipatia matapeli pesa 50,000, 20,000, 30,000, sijua 100,000 Kenya shillings or 1 million Tanzania shillings ama dola kiasi fulani wa kuibe pesa, umepatia mtu wrong. Nilikwambia kazi za Canada haziuzwi. Canada kazi ni free. Strategy muhimu, sio bahati kuja Canada, sio kubahatisha, lakini kuja Canada ni strategy muhimu. Kama umenielewa niambie kupitia comment section, sema tu nimeelewa, na kama hujaelewa sema hujaelewa, niambie, uliza swali mahali ambapo hujaelewa kuhusu Saskatchewan program, nitakujibu. Kwa hivyo hiyo itakusaidia sana sana sana. Usisite kushare video hii hapa na mtu mwingine ili aweze kupata pia faida kwa kile ambacho tunakifanya. Ukishare unaongeza support kwenye Leza TV, lakini kumbuka kulike. Like yako ni muhimu sana. Usio unatazama video tu juu juu afu unakimbia. Itatusaidia sana kuweza kukuwa na nguvu ya kufanya video. Inamaanisha nafanya kazi ambayo inapendwa na watu wangu. Nimefanya video kuhusu New Brunswick na mimi nadhani kuna wengine ambao hawajaitazama, waliona tu labda vitu vingine hawakuona ya New Brunswick, na hiyo ndio imebeba link, iko na link kwa description ya wewe kufanya application. Hiyo video itakuwa ina pop kwenye screen yako hapa mwisho wa hii video. Nikikuaga utaangalia hapa mwisho, utaona video itakuja ina pop hapa juu. Fungua hiyo video, nenda utaitafuta, uangalie title, tafuta hiyo video, itakusaidia kuhusu mambo ya New Brunswick. Nadhani tumemaliza. So, hii ni video ya Saskatchewan. Tunaendelea na series ya Saskatchewan. Tutaleta link, tutaleta employers link. Yani mimi nataka kama vile tulifanya New Brunswick, Ukifanya application unafanya direct to the employer, si kupitia kwa middleman, kwa makateli ambao wanaweza kukupatia shida kwa kuambia sijui tuma kiasi fulani tukuprocesie. Ukisikia habari za tuma kiasi fulani tukufanyie processing, jua uko mahali pabaya, watakuibia. Kuwa makini. Kwa hivyo nimemaliza. Nimefanya video hii haraka haraka, nilikuwa natoka mahali. Mara nyingi wanafanya video na kompyuta, lakini leo nimefanya na simu hii hapa kwa sababu nilitaka kujifunza kitu ambacho kitakusaidia. Nasikia milio ya risasi, sijui kama Canada nao kuna kuaga na milio ya risasi. Anyway, hii ni saa 2 usiku huku Canada na hivi ndio kunafanana. Nilikuwa natoka kazi mahali nikasema acha nisimame hapa nikufanyie video nzuri kwanza ambayo itakusaidia kuja Canada. Stay tuned. Kumbuka kutazama video ya New Brunswick ina pop kwenye screen ya kwako, mtu wangu wa nguvu. Tukutane katika video itakayofuata. This is Canada. Natamani na wewe ukuje siku moja tuzunguke pamoja na wewe, tupige misele, tupige story, tuseme bwana, kazi yetu ilikuwa ngumu. Anyway, bye.